Yeah, well and good. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeresume kambini tena kwa ajili ya mwendelezo wa ligi kuu katika mzunguko wa pili. Tumeanza mazoezi takriban tuna siku ya 10, 11 leo, lakini baada ya kukaa chini na walimu kukubaliana hayo maingizo mapya ambayo tumeingiza, tumeingiza wachezaji wapya wawili kwa maana ya kuimarisha eneo la ulinzi ambapo tumefanikiwa kumsajili mchezaji Abdi Banda, lakini pia mchezaji Mukrimu Isa kwa mkopo kutoka Singida Black Stars. Kwa sasa ambacho tunaendelea nacho ni kutekeleza program za walimu kutokana na ushauri ambao waliowasilisha kwetu kwamba katika kipindi hichi sasa kuelekea mchezo wetu ujao tarehe 5 mwezi Februari walau tupate michezo mitatu ya kujipima nguvu. Kwa hiyo tumeanza mchezo wa kwanza umecheza siku ya tarehe 27 dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Complex kule Morogoro. Lakini sasa kwa pamoja tumekubaliana timu inakwenda Arusha kwa kambi kama ya siku 5-6 hivi. Tukiwa pale Arusha tutapata michezo miwili mingine ya kujipima nguvu na timu ambazo zinashiriki ligi ya Championship. Kwa full tunategemea tarehe 29 kwa maana kesho tutacheza mchezo dhidi ya Mbuni FC, na siku ya tarehe 31 tutacheza mchezo mwingine dhidi ya TMA. Michezo yote itafanyikia pale jijini Arusha. Tunategemea kwenye tarehe 1 au tarehe 2 timu sasa itarejea nyumbani Dodoma moja kwa moja kuendelea na kempu kuelekea mchezo huo wa tarehe 5 mwezi Februari kama ambavyo ratiba inatuongoza. Mara baada ya mchezo huo kukamilika, immediately timu itaondoka sasa kuelekea Lindi kule Ruangwa kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Namungo FC ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 9. Kwa hiyo kimsingi maandalizi yote yako vizuri na kila kitu kipo intact. Ari ya wachezaji ipo juu na morali, lakini pia wameahidi kwenda kupambana kwa hali na mali na kuhakikisha kwamba tunakwenda kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Kama ambavyo tumeahidi wakati tunaanza season, sisi tuna majukumu makubwa mawili. La kwanza ni kuhakikisha kwamba timu hii kwa season hii inaendelea kusustain katika ligi kuu, lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba tunaleta burudani kwa mashabiki wa Dodoma Jiji FC na wapenzi wa mchezo wa kandanda mkoani Dodoma kwa ujumla. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu makubwa na tunakwenda kuyasimamia kuhakikisha kwamba tunayatimiza.
Sisi kama wachezaji tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia leo hii tunaendelea na mazoezi yetu hapa na maandalizi yetu kuelekea kwenye michezo inayofuata. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tunajua kwamba tuna michezo migumu mbele yetu. Tunachoshukuru tu Mungu kwamba hatuna majeraha, kila mtu yupo tayari kuja kuipambania nembo ya timu yetu ili kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye michezo inayokuja mbele yetu.